Kwenye hii teknolojia ya malori ya Kichina, Mchina kaongeza nini tena kingine hapo?
Kwenye hii teknolojia ya malori ya Kichina, Mchina ameboresha sana, ametuletea mfumo mpya wa nishati kwenye malori ya Kichina ambayo works the best. Mchina ametuletea injini kubwa kabisa ambayo hii ni WP16 NG 4.0. Hii ni injini yenye horsepower 750. Hii ni injini ya gesi, inafanya kazi balaa, hatari kabisa.
We acha. Ambayo yenyewe inaendesha lile lori kwa gesi, injini yake ambayo inabebwa kutumia mitungi ya gesi, kwa hiyo no fuel.
Exactly. No fuel madam. Hii ni diesel na ina horsepower 750. So kama hii horsepower 400 ambayo inatumia diesel. Kwa hiyo hapa ni engine yenye nguvu kushinda engine zote.
Okay, horsepower 700. Ah, hiyo inaitwa pasua barabara.
Pia hajabaki hapo, Mchina amezidi kutuchanganya. Katuletea injini nyingine mpya kwa kutumia nishati ya hydrogen.
Hydrogen hii.
Hydrogen hii inayotengenezea maji. Hii
Kwa hiyo Mchina anataka ufungue na kiwanda cha maji wakati tunaendelea kutembea barabarani. Hapana.
ametuletea engine ya WP13 ambayo hii yenyewe haitumii diesel. Hii inatumia hydrogen yenyewe. Hydrogen ina react na air, inafanya combustion kwenye engine kama kawaida, lakini good thing about this is zero emission. Kwa hiyo hali ya hewa itakuwa ni
Soft kabisa.
very good kwa sababu yenyewe inatoa mvuke tu, haitoi moshi.
Haitoi moshi, kwa hiyo ozone layer yetu inakuwa inabaki salama
Mi naona tuiite zero emission engine, yaani hapo tutakuwa tumetoboa.
kabisa. Au tuite supportive ya green economy.
Hey, green economy engine.
Hiyo kweli inabidi tuite green economy engine kweli.
Hii ni engine nzuri sana, haifanyi emission.
Haileti moshi wala haimkeri mtumiaji pembeni. Mchina ana balaa.
Alafu pia hajasimama hapo useme ndo kamaliza, no, amekuletea hybrid,
Kitu mnyama mkubwa, mnyama mkali, tiger mwenyewe.
mnyama mkali. Tajiri wa kutupa Mchina. Sasa hii hybrid yenyewe ina either, yani it's in two option.
Ndio.
Hybrid hii imetengenezwa kwa ajili ya kutumia umeme na gas au umeme na diesel. Yaani ufanyaji kazi wake ndio utakao kushangaza.
Kwa hiyo ndani ya hilo hilo gari moja napata
You will either choose, no, yani gari ni moja lakini it's either you choose electricity and diesel ama uwe ni gari lingine electricity au gas.
na gesi. Kwa hiyo inatumia mifumo miwili, gari moja inatumia mifumo miwili.
Mifumo miwili. Yaani amecheza kama feri yani.
Turudi hapo kwenye umeme. Unahisi malori ya Kichina yakiwa yamefungwa mfumo wa umeme na uwezo mzuri wa kubeba, wa kuvuta mzigo?
Exactly.
Kwa nini unaamini hilo?
Naamini kwa sababu power ya engine ni nzuri, ni kubwa, ambayo ina uwezo ya kuvuta gari na kutembea vizuri, kwa sababu kwa mfano unaona hili gari jipya limetoka, unajua linaitwaje hili?
Hapana.
Mnyama mkali Shacman
Acha XF6.
XF6.
Yule ni mdudu.
Ah, niambie, full umeme anasegezaje ule mzigo?
Full umeme. Okay.
Na yenyewe wameamua kuyatengeneza moja kwa moja kwa ajili ya kubeba mzigo mzito na kuvuta mzigo mzito.
Na nishayaona baadhi barabarani yanatapa tapa tu. Nasema wow.
Sasa mimi nilichokipenda kwenye haya magari ya hybrid ambayo yanatumia mifumo miwili ni kwamba ukiwa kwenye foleni, instead ya kutumia diesel, it shift to electricity.
Yes. Unahamia kwenye umeme.
Na tunavyojua diesel ni venye ni expensive.
Lakini
Welcome to Samol Automotives.